Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Wakazi wa Emurua Dikirr kwenye kaunti ya Narok wamempa mkono wa buriani mbunge wao Johana Ng'eno pamoja na wandani wake wanne ambao walifariki pamoja naye kwenye mkasa wa helikopta Jumamosi iliyopita. Familia, marafiki na viongozi mbalimbali kutoka maeneo yote kote nchini walimlimbikizia sifa mbunge huyo kama kiongozi jasiri aliyepigania haki za jamii bila mipaka na aliyechangia pakubwa katika maendeleo na kukuza talanta za wasanii. Ken Geshuhi anatufungulia taarifa zetu za Dira ya Wiki.
Familia na wakazi walijumuika katika uwanja wa shule ya msingi ya Emurua Dikirr, kaunti ya Narok, kwa hafla ya mazishi ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno pamoja na wandani wake wanne walioaga dunia kwenye mkasa wa helikopta uliotokea eneo la Mosop, kaunti ya Nandi, Jumamosi iliyopita. Familia ya Ng'eno ilimuomboleza kama mwanafamilia aliyependa jamaa zake na aliyekuwa tayari kutoa msaada kwa yeyote aliyemhitaji.
Mpenzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele.
Hata yeye mwenyewe alijisahau na akakuja akachukua nafasi ya kusaidia watoto wa dada yake ambaye alituacha.
Mamake Ng'eno alieleza kabla ya kuabiri ndege nyumbani kwake, mbunge huyo alimtaka kumwombea.
Asa kole ui komie. Asa ane kora abore katar saet kuribin bebeit ng'wony. Alei Johana, yu kele asae ko komurwo oret ndegeit kororio kole komurwo oret konyone. Ale ba koburbure saet katakekas kole makakas Jehova ne. Ko kianai ale kikas Jehova amun matin kotile ndegeit kokase ako kamamwochini biik amwochini Jehova.
Seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina alitaja kifo hicho kama kuondokewa na jasiri wa jamii, huku gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu, ambaye pia ni baba mkwe wa mbunge huyo, akisisitiza haja ya uchunguzi wa ajali hiyo ya helikopta.
You didn't teach us how to surrender. You taught us how to fight. You taught us to be fearing. You faced eviction not as a man running from power, but as a shield standing in front of the powerless.
If the law will allow, ya kwamba we include one of the person ama one person kutoka Emurua Dikirr, ili wanapofanya hiyo uchunguzi tujue ya kwamba we have cleared the air, ili kila mtu aridhike kwa moyo yake ya kwamba yale yamefanyika ilikuwa ni accident.
Kwa upande wake, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alimtaja Ng'eno kama kiongozi aliyetegemewa bungeni.
Na katika bunge nimeangalia stakabadhi zake, hakuna hata siku moja ameambiwa amekosa nidhamu ya bunge. Parliament has lost one of its finest.
Will help us to consolidate the vision, the ideas, and the interests and the priorities of the people of Emurua Dikirr that were championed by the Honorable Ng'eno, so that we can honor him.
Kundi la wabunge kutoka nchi jirani ya Uganda pia walihudhuria hafla ya mazishi wakimtaja Ng'eno kama kiongozi asiye na mipaka, kwani jukwaa la kuwapiga jeki wanamuziki humu nchini alifanikiwa kulivukisha hadi nchini Uganda.
We are Kalenjins from Uganda, and for long we have been a little sidelined or marginalized, and we have felt cold. And indeed, last year, Honorable Johana Ng'eno, when he came to Uganda, he brought a lot of warmth and connection to us in Uganda.
Ken Gachuhi.